Naam, Zuchu anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambapo tunaona kupitia jarida la Trailblazing Female Artist of the Year East Africa. Hili ni jarida linaenda kwa jina la Trailblazing Female Artist. Hii ni category ya msanii bora wa mwaka wa kike. Msanii wa kike bora wa mwaka. Sasa wameweza kutoa majina kuhusiana na jinsi walivyozungumza hapa kwamba kuna wasanii wakali kutokea Afrika Mashariki na wamesema kwamba wanatafuta mshindi wa tuzo na wanaandika "celebrating music excellence, influence and creativity by female artists in East Africa". Kwa hiyo ushawishi wao, jinsi wanavyo influence, lakini pia muziki wao, wanatafuta wanamuziki bora wa Afrika Mashariki, ambapo kura zitaanza kupigwa itakuwa ni tarehe 5 Februari na zitaisha yani mwisho wa kupiga kura itakuwa ni tarehe 1 March. Hii inaitwa East Africa YA, au sio? Kwa hiyo Zuchu yuko miongoni mwa wasanii. Ngoja nikutajie, yupo Spice Diana, yuko Nikita Kering, yuko Nadia Mukami. Spice Diana anatokea Uganda, Nikita Kering anatokea Kenya, Nadia Mukami anatokea Kenya, Jowy Landa anatokea Uganda, Bwiza anatokea Burundi, lakini pia Lydia Jasmine anatokea Uganda pamoja na Zuchu kutokea Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio listi ambayo wasanii ambao wanawania kinyang'anyiro hicho na nani atakayeibuka mshindi katika hiyo tuzo. Nadhani hii ni tuzo ambayo wanakutanishwa wasanii wakali na timu Zuchu bana wamefurahishwa na hilo. Mmoja kaandika hakuna wa kuchukua chochote hapo mbele ya Zuchu. Mmoja kaandika Mwenyezi Mungu atamjalia Zuchu atafika mbali zaidi. Everyone needs to vote, you can vote more than once and every day. Yani unaweza ukapiga kura zaidi ya mara moja. Sijaona wa kumshinda Zuchu hapo. Je, unahisi Zuchu atachukua tuzo? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.